Good afternoon and welcome. Welcome to LavishHat Radio, ZaidYakawaida. This is the lunch drive that will be aired to you every day from 1 p.m. to 3 p.m. And don't forget to follow us on our social media platforms, that is Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube channel. And don't forget, kindly please, don't forget, I repeat again, don't forget to subscribe to our YouTube channel. Don't forget to like, don't forget to comment, and don't forget to share. And as you all know, my name is Jay-Z Manga.
Nami Obwete Manyaka. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa tukikupeleka moja kwa moja katika matukio yanayochipuka kila siku.
Sports, politics, and many other. And don't forget, we also have youth program sections that we'll be discussing, that we'll be having Q&A. Tutakuwa tunazungumza mambo mengi. And not only youth, we are here for you, wazee, wamama, and everyone.
Tena mpenzi mtazamaji, tutakuwa tukupeleka moja kwa moja katika Talanta Mtaani, ambapo tutakuwa tukiangazia wanamuziki ambao wanaochipuka. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kumbuka kama wewe ni mwanamuziki ama wewe unafanya kitu chochote cha kujiuza, basi kuwa tayari sisi kama LavishHat kukuangaza.
Cha kujiuza.
And for today, kwa leo tunataka we want to appreciate, we really want to appreciate those who are in business sana, si ndio?
Yeah.
So we want to appreciate wale wenye wamekuwa kwa biashara, biashara zenye hazijajulikana.
Yeah.
We are so much, by the way, we are so much into appreciating wale watu wamegrow. Tunaona na magari, tunaona na manyumba.
Yeah.
Yes, so today tunataka ku appreciate wale those people that entrepreneurs, the ones wenye wame own biashara zao from hizi tu za chini.
Kama vile ule mwanabiashara ambaye anafanya biashara ya matunda,
Ehe, ya kuuza matunda kabisa, hao watu wa kutuchukulia takataka kwa manyumba, kwa ma estates ya.
kuuza maji. Naam.
Ehe.
Basi nahimiza popote pale ulipo, kumbuka uwe kiongozi bora. Unapokuwa mtaani, fanya kazi kwa bidii na usiwahi dharau kazi ambayo unaifanya.
And usikufe moyo kwa wale wenye, for those youths who want to start, not only youth, hata wewe mama, kwa wale unataka kuanza biashara ya kuuza viazi karai, ya kutaka kuzungusha vitu, kuzungusha nini, usiogope. Tuna appreciate, tunakuambia start it, anza penye uko.
Basi wacha tuzame kidogo, tutarudi tena baadaye. Sabuni ya Banati Liquid Soap ni sabuni nzuri, murwa kabisa, tena unaweza tumia ukiosha mikono.
Ah, usisahau mikono, nguo, vyombo.
Tena inanukia safi.
Alafu usisahau haitumii sabuni nyingi, kidogo tu na pombe inashika.
Na tena kwa bei yake ni nafuu, tena inapatikana kote madukani hapa Mombasa.
Usisahau pata yako.
Basi tumerudi tena katika section yetu ya wanabiashara ambayo tutakuwa tumekwambia tunafaa tuzungumze mambo kadhaa ambayo yanahusu kijana ule mwanabiashara mdogo, kwa kizungu tunamuita entrepreneur. Ule mwenye anaanza biashara yake ndogo ndogo pale mtaani. Tulikuwa tunamuhimiza kwamba asiweze kukufa moyo.
Kufa moyo.
Aweze kung'ang'ana sana na kazi yake, ambapo siku moja naye pia atafika mbali.
Na pia unaona hizi biashara hizi pia ndogo ndogo, kuna vitu pia unafaa kuwa nazo kama uaminifu, determination.
Basi hapo kwa uaminifu hapo nitakupeleka. Waona pale hawa watu wa kuchukua takataka hawa. Basi unapata mtu umempatia pesa kama shilingi 20, ametoa takataka yako hapa, na kesho yako ukienda pengine unaenda kazini unaipata iko kwa nyumba nyingine pale. Basi nahimiza wale vijana ambao wanafanya hiyo kazi, tafadhali kuwa mwaminifu na kazi yako.
Oh, uaminifu is the key. Uaminifu usio uaminifu kwako peke yake. Uaminifu inakuwa kwa clients wako, uaminifu inakuwa kwa biashara yako, uaminifu pia inatokana na zile pesa unazozipata. Uaminifu wako.
Yeah.
Alafu pia ukiwa unakuwa kwa hizi biashara za chini chini, unafaa kuwa usisikize za watu, unafaa kuwa wewe.
Na pia usisahau kuweka senti yako kwa benki. Maana unaweza kuwa unafanya biashara lakini pesa yako wewe unakula tu savings.
Hakuna kitu. Savings. Unachukua unaenda unanunua soda.
Yeah.
Unachukua unaona, ah, wacha ni treat watu. Baadaye unakuja unashangaa, haya, sina chochote.
So mpenzi mtazamaji, kumbuka hapa ni Lavish TV, ukondo unayokuhusu
Zaidi ya kawaida.
Na usisahau tunakuhimiza tena kama tunavyomaliza show yetu, usisahau kuanza hiyo biashara. Chochote ulicho nacho anzia nacho. Biashara yoyote anzia nacho. Usifikirie, oh, wazazi watasema nini, marafiki zangu watasema nini, majirani watanionaje.
Naam.
Unaweza kuwa labda umetoka kwa kazi nzuri kabisa, alafu umekuja ukashushwa cheo ama umekuja ukaachishwa kazi, umekaa tu nyumbani una idea lakini unakosa hata kuifanya. Unasema nimetoka kuwa na gari na kazi ofisini, sasa hii inaonekana nikipewa napika viazi karai.
Unajua Utaanza kucheka. Wewe fanya tu kazi, wewe usingoje naye anakuangalia.
Be you, my friend, be you. And thanks for watching.